Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu, ambapo leo kwa namna ya pekee tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agata, Bikira na Shahidi. Huyu Agata alizaliwa katika familia ya kitajiri sana huko Italia, na yeye tangia udogo wake alimwekea Mwenyezi Mungu nadhiri ya kuulinda usafi wa moyo na ubikira wake, kitu ambacho alikifanya kweli. Na kutokana na namna yake alivyokuwa, kadi tunavyoambiwa, Agata alikuwa ni binti wa kuvutia sana machoni kwa watu. Kwa lugha zetu, alikuwa ni mrembo ambaye wengi wanaume wangemtamani. Na kwa sababu hiyo, Gavana Quinsiano wa Sisilia akawaka tamaa zake, akatamani amuoe Agata. Na alivyoielezea hiyo nia yake, Agata alikataa, akamwambia yeye tayari ana mchumba mwingine ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kutokana na jibu hilo, huyu gavana alighadhabika sana, akaamrisha watu waende wamkamate Agata wamtese, na kweli walimtesa. Naambiwa alikatwa maziwa yake yote mawili na mwili wake uliokwa au ulilazwa katika makaa ya moto. Waliendelea sana kumfanyia hiyo dhihaka, lakini kwa mateso hayo, anapokuja kuulizwa tena kama yuko tayari kubadili nia yake na kuziacha hizo nadhiri zake, Agata anamwambia gavana kwamba Bwana Yesu ndiye nuru na wokovu wake. Yeye gavana anaendelea kughadhabika, mateso yanaendelea kuongezeka kwa Agata. Naambiwa mara baada ya kufanya hivyo akatobolewa na kitu chenye ncha kali, na vile vile wakachukua chuma ambayo ilikuwa imewekwa kwenye moto wakamchoma nao tena huyu Agata. Semaji ni maumivu namna gani alikuwa akiyapitia huyu binti. Baadaye wakamchukua wakampeleka gerezani pasipo chakula wala matibabu ya aina yoyote. Baadaye mara ya pili wanapokuja kumtoa gerezani na kumpeleka mbele ya huyu gavana, kama amegairi, bado Agata anasimamia msimamo wake, na kwa sababu hiyo anachukuliwa tena kwa mara nyingine na kuenda kuokwa katika makaa ya moto. Kitendo hiko kinapotokea ni kama muujiza pia unatokea mwingine wakati huo. Basi tunaambiwa nchi ikatetemeka na watu wakashangaa, wakashikwa na butwaa, wakaanza kusema kwamba Mungu anaiadhibu nchi kwa sababu ya uasi ama ubaya wa huyu gavana. Hata gavana kuona hiyo hali inatokea, ye mwenyewe akakimbia, wakamrudisha Agata tena gerezani. Hivyo ilipofika tarehe 5 ya mwezi Februari mnamo mwaka 251, Agata akaisalimisha roho yake kwa Mwenyezi Mungu, akiwa kweli ameushikilia usafi wa moyo, akiwa kweli amemkabidhi Mwenyezi Mungu nadhiri zake. Na mara baada ya kuiachilia roho yake, basi sasa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu na mchumba wake alikuwa anamtamani hapa duniani, pamoja na watakatifu na malaika wakiyafurahia maisha huko mbinguni. Na huyo ndiye Mtakatifu Agata, bikira na shahidi. Kwa namna ambavyo Agata alikuwa jasiri katika kuipambania ama kuzipambania nadhiri zake kwa Bwana, leo nasi kwa maombezi yake tujaliwe ujasiri wa namna hiyo hiyo, ili tuweze nasi kuyapambania yale yaliyo ya maana na thamani katika maisha yetu, hata kama wakati fulani tatugharimu kutoa sadaka kubwa ya uhai wetu. Kwa namna gani tutaliweza hilo? Mwenyezi Mungu ajua. Hivyo Mtakatifu Agata atuombee hata katika changamoto hizo.